Gharama, tija iliyokusudiwa na serikali ya kuwahudumia wananchi wake wanyonge inakosekana. Value for money inakosekana. Miradi inaposhindwa kutekelezeka kwa wakati, value for money inakosekana. Lengo la serikali linashindwa kufikiwa. Na katika eneo hili ulinitaka tuone namna gani ambavyo tunaweza kufanya ili kuweza kuspeed up kasi ya utekelezaji wa miradi. Kwa kipindi ambacho nimefanya kazi na wewe ndani ya miezi hii 9, nimejifundisha kwamba wewe binafsi, viongozi wetu wa chama, lakini viongozi wengine tulionao kwenye baraza letu, kwa maana waheshimiwa madiwani, kwa pamoja mmekuwa na kiu kubwa ya kuhakikisha miradi hii inatekelezwa, na ninyi si kikwazo hata kidogo cha utekelezaji wa miradi hii. La pili, nilidhani kwamba shida inawezekana ikawa ni upatikanaji wa fedha. Nilichobaini ni kwamba halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kupitia uwezo wake na vyanzo vyake vya mapato ya ndani, tuna uwezo mkubwa sana wa makusanyo. Hapa tuna wagavi 32, tuna engineers 44, and yet ucheleweshaji wa miradi ni kwa kiwango cha hali ya juu, uongezekaji wa gharama kwa kiwango cha hali ya juu, ukosekanaji wa tija ya miradi kwa kiwango cha hali ya juu. Tunajiuliza, tunapoelekea kwenda kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa masoko hayo ya Mchikichini, Ilala, Gongo la Mboto, Chanika, lakini na hospitali zetu hizo kubwa na ujenzi wa shule zetu kwa kiwango hicho cha magorofa, kwa aina ya watumishi hawa wa ugavi na wahandisi tulionao ambao wanashindwa kusimamia na kutekeleza miradi midogo midogo ya kawaida. Mstahiki, ikikupendeza, tunaleta pendekezo kwako kwamba inawezekana kuchelewa kwa miradi hii kunatokana na ukweli kwamba tuna watumishi wengi ambao wamegeuza halmashauri yako kama kijiwe, kiwango cha uwajibikaji ni mdogo. Tutaona watumishi ambao wanatutosha kwa kuanza na kada hizi mbili ya ugavi na wahandisi. Tuone watumishi ambao wanawajibika wachache kabisa. Na mimi kwa pendekezo langu mstahiki, nadhani tungepata wahandisi 7 tu wanatosha kuliko kuwa na wahandisi 44.
Lakini leo tumekuja kugundua kwamba tuna wingi wa wahandisi na watu wa ugavi, lakini si wafia wa jiji letu, bimaana hawafanyi kazi zile zinazostahili na kujituma. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kumwomba kakaangu Mchengerwa, kuna maeneo mengi hayana watumishi. Kwa hiyo hawa mainjinia tunawapunguza katika jiji la Dar es Salaam, maana yake yeye awachukue sasa awapeleke kwenye vituo vingine. Lakini katika kikao chetu tumekubaliana hapa, afisa utumishi afanye uharaka, na wewe sasa ukeshe kuanzia kesho kuhakikisha shauri la hawa watumishi, bi maana huyu wa mazingira ambaye ametufanyia hujuma mbalimbali, mlifanyie kazi kwa haraka na kiitwe kikao cha dharura cha kamati ya fedha ili tufanye maamuzi kwa haraka sana. Lakini vile vile na taarifa ile ya PPRA ambao waliitoa ndani ya jiji yetu juu ya watumishi wabadhirifu, nayo vile vile uiendee kwa spidi sana tuweze kuimaliza.